Wa umma ndio nguzo ya maendeleo ya nchi yetu. Sisi ambao tuko katika kada ya siasa, sisi tunachoangalia ni mahitaji ya jamii yetu. Lakini mahitaji ya jamii bila ya kuwa na utumishi wa umma ambao umetengenezwa vizuri, umetengenezwa mazingira mazuri na unafanya kazi kwa furaha, manake hiyo itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo mimi binafsi yangu kama alivyoeleza Mheshimiwa Naibu Waziri hapa, mimi na Naibu Waziri tumekuja pamoja na kwamba wengine sisi tunaweza tukawa wenyeji katika maeneo haya, lakini kubwa zaidi ni kujitambulisha. Kujitambulisha ili mpate kutufahamu kwamba sisi ndio ambao tunafanya kazi pamoja na nyinyi, na kwamba muelewe kwamba kazi zinapofanyika basi tunao wenzetu huko juu ambao wanatusaidia. Na spirit yetu haijabadilika, ile ile ambayo watangulizi wetu walianza nayo na sisi tunataka tuende nayo hivyo hivyo, mashirikiano. Nyinyi watu mnafanya kazi nzuri, tunawashukuruni sana. Ni kwa sababu hiyo ambayo nyinyi mnafanya kazi nzuri ndio maana tumeendelea kuwaamini na kuwapa majukumu ya kusimamia. Ndio maana unaona sasa hivi haya mambo ya nini kifanye, shirika lifanyeje au wakala afanyeje yameendelea kubaki kama ilivyo. Tumeendelea kutekeleza wajibu huo vizuri. Kwa hiyo nakupongezeni sana kwa hili na naendelea kutieni moyo, endeleeni kufanya kazi nzuri ambayo mmeendelea kufanya. Lakini pamoja na hilo, mwenyekiti, nataka kupongeza wewe binafsi kwa kuendelea kuwa mshauri mzuri. Lakini pia muendelee kuimarisha rasilimali watu yetu ili kuwapeleka wanaanga katika mafunzo ya kisheria kwa ajili ya kuhuisha leseni zao na pia kada nyinginezo kuziwezesha kwa ujuzi na uwezo ili kuweza kukidhi matakwa ya shirika la kimataifa la usafiri wa anga duniani. Lakini pamoja na hilo, tuendelee kutekeleza majukumu yetu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za serikali na miongozo inayotolewa na shirika hilo la kimataifa. Kwa sababu ndani ya nchi tunazo sheria zetu ambazo ndio zinatuongoza kufanya kazi. Kama nilivyoeleza, kubwa zaidi pamoja na sheria hizo, lakini ziko kanuni na taratibu za kuwa TGFA. Sio kila mtu anakuja ndani na kuwa TGFA, lakini maana yake sisi tuliopo ndani tunaishi kama familia ambayo ina kanuni zake, ina taratibu zake. Kwa hiyo maana yake ni wajibu wetu kusimamia.
Kazi na utu, tunasonga mbele.